Nichukue kauli hii kukukaribisheni kwenye busatu letu la Ijumaa, lakini pia sawa bin sawia, ikiwa bado watu wanaendelea kufika taratibu taratibu. Leo tuna ugeni wa walimu wengi leo, wa mashehe wengi, lakini katika zawia yetu hii au katika senta yetu tunaye mdogo wetu mpendwa, lakini pia mwalimu wetu na shekhe wetu Talib, ambaye leo Talib ameweka historia kama tulivyokuwa tukisomaga hadithi, tunaambiwa huwa abuhu wa jadduhu sahabiyun, yeye na babie na babu yake ni masahaba. Sasa Talib ni shekhe, lakini ni mtoto wa shekhe na baba yake pia ni mtoto wa shekhe wetu wa wilaya, Sheikh Abbas. Sheikh Abbas ni shekhe aliotulea na kusimamia sehemu tulizopata ilmu, lakini pia akatuzalia Sheikh Eid ambaye ni imamu mkuu Masjidi Ihsani Kota. Ni imamu mkarimu kwa sababu amewapokea pia watu wa dawa na kuwapa nafasi kwa takwa yake. Lakini pia Gongo la Mboto kuna msikiti mwingine mkubwa, yuko ndugu yake kule pia kwa kuzaliwa. Na sisi tumepata faida nyingi kupitia yeye mpaka tumekuwa hapa. Sasa leo atatufungulia busatu hili kwa kutupa kilma, alafu baada ya hapo tutaendelea kuona ratiba inaendaje. Lakini leo na kitu kipya ambacho leo nitakiarifisha, lakini sitokionyesha leo, lakini Jumatano kitaonekana biidhnillahi live bila chenga. Kitu kipya hicho ni kipi? Uendelee kusubiri kwenye luninga yako hapo mpaka huo wakati inshallah nitakaporejea. Tutumie fursa hii kukukaribisha Sheikh Eid, angalau tupate nasaha zako, na maudhui atakayoizungumza ni muhimu sana, ugomvi na suluhu. As-sulhu khair waslih baina mutakhasimatayn. Mwenyezi Mungu kila akizungumza mambo makubwa kisha asema waaslihu dhata bainikum, suluhu. Kwa hiyo tutumie fursa hii bila kupoteza wakati. Sheikh Eid, tukuombe kaka yetu, baba yetu, mzazi wetu, shekhe letu, baraka yetu, ufike hapa ili utabahari nasi insha Allahu taala. Barakallahu fik, karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah ni kufuata amri zake na kuacha yote aliyotukataza. Inshallah ndachojaliwa ni kuhusiana katika majambo ya kheri ikiwemo swala la migogoro. Hakuna sehemu inayokosa migogoro. Migogoro na suluhisho lake.
Msemaji mmoja anasema qata'na dinana bitarqi dunyana wa ma dinuna yabqa wala alladhi narqa. Tunaikata dini yetu kipande tukatie kiraka dunia yetu. Dini tushaiharibu, dunia yenyewe itatuacha. Tumekosa kote kote. Nabii Tabaraka wa Taala pia anasema katika hadithi kudusi, idha utitu raditu, idha utitu raditu, wa idha raditu baraktu, wa barakati laysa laha nihaya. Nikitiiwa amri zangu nitaridhia, nikiridhia nitabariki. Baraka yangu haina kikomo, itaenda kwa mtu, mtoto, mjukuu, mpaka moja kwa moja. Lakini kinyume chake, idha usitu ghadibtu, nikiasiwa wakaniasi waja nitakasirika. Wa idha ghadibtu la'antu, nikasirika nitatoa laana. Wa laanati tablughu ila sab'ati min alwulud, laana yangu itaenda mpaka kizazi cha saba. Allah atupishe nayo. Katika migogoro dunia hii hakuna pahala panakosa migogoro, kwa sababu Ibilisi hana likizo, popote yupo na ndiye anagombanisha watu ili apate kundi la watu watendee nao katika jahannam. Tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Wakikutana makundi mawili miongoni mwa waumini wanagombana, hawaelewani, wafanyieni suluhu kati yao. Kundi moja likilemea kumuonea mwenzake, basi pambaneni ile kundi ambalo linakuwa jeuri mpaka lisimame kuelekea katika mstari wa Allah tabaraka taala. Basi wakishapatana wasuluhisheni kati yao kwa uadilifu, na mfanye uadilifu. Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kufanya usawa na uadilifu. Nasema pia tabaraka taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimun wa la tudhlamun. Katika masuala ya migogoro pia inaingia katika matendo ya watu. Sema enyi mlioamini, muogopeni sana Allah na muache kabisa masuala ya mabaki ya riba kama nyinyi waumini kweli. Msifanye hivyo, mmetangaza vita na Allah, vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mkirejea mkatubia, basi msingi mliopata basi ni wenu, lakini msipende kudhulumu watu wala msipende kudhulumiwa haki zenu. Swala la migogoro, ukiingia kama swala riba umetangaza mgogoro na Allah tabaraka taala. Nabii asema man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, mtu mwenye kumfanyia ubaya, kumuudhi kipenzi wangu, ametangaza mgogoro, ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah ibadun idha aradu arada, Allah anawaja wakitaka jambo naye Mwenyezi Mungu ataridhia kuwapatia. Nasema pia inna Allah ya'murkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa in hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wafanye usawa, uadilifu na kutekeleza kurejesha amana kwa wenyewe, na mkitoa hukumu kwa watu hukumuni kwa usawa na uadilifu. Mwenyezi Mungu anatoa wazi kuonyesha watu namna gani ya usawa kufanya. Hakika yeye ni msikivu na mwenye kuona. Yote yanatangaza watu wasiingie katika migogoro na kusababisha nini? Migogoro. Al-adlu baina al-yatama bi an yuhafidha ala amwalihim wa yadil bainahum. Uadilifu pia ufanyike katika mayatima, walinde juu ya haki zao na kufanya usawa katika kuwagawia mayatima. Utapokuwa umemdhulumu yatima, umetangaza gogoro, umetangaza vita pia. Wantaqumu lilyatama bilqisti, msimame katika msimamo ule haki kwa mayatima na kuwapa haki zao vilivyo. Wakati wa masahaba kuna watu wawili walisafiri kwenda msituni kwenda kuwinda, watu watatu wakafika mahala wakakamata mnyama wao. Kauli nyingine ilikuwa ni mnyama swala. Wako porini, nyumbani ni mbali, wakataka kubeba huyu mnyama kule, tuchinje huku huku, tuwashe moto, tupike minofu yetu, tuondoke na nyama. Wakawa hawana moto, wanaona kwa mbali kuna nyumba bondeni kule, wakasema bila shaka pale anaishi binadamu, twende. Wakafika wakamkuta mzee mmoja, alhamdulillah ni mcha Mungu. Mzee, tunaomba kibiriti, tuna shida nacho, tuwashe moto. Akawaita wote akamwambia, mko wangapi? Sema tuko watatu. Anasema nauliza swali langu, Kati yenu kuna mtu ambaye ashafiwa na ndugu yake au jamaa yake akaachiwa yatima na mali za yule aliyekufa. Tumesema mimi nishafiwa na mdogo wangu, kaacha watoto na mali. Akaambia basi sogea karibu. Yule mzee akachukua majani makavu, akaambia kohoa kwa nguvu. Kutoka moto. Yakashika sema shida yenu ni moto, chukueni. Wakachukua ule moto, wanatengeneza majambo yao, lakini wanaswali kichwani kwamba tutauliza tukimaliza. Tumeomba kibiriti, tuna mwenzetu anatapishwa moto, tutauliza baadaye. Bashamaliza mzee tashukuru, lakini tuna swali. Tuliomba moto mkamtapisha mwenzetu, kulikoni? Akawasomea aya, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ametangaza watu wote wanakula haki za watu yatima kwa njia ya dhulma, wajue hawali ila wanakula moto na watatiwa kwenye gereza la moto kiyama likiitwa Saira. Anasema mimi nilimwomba Mungu, kama huyu amedhulumu, Mungu wewe ni mkweli kwamba wanakula moto, mtapishe moto. Akatapika moto, akajuta asingesema nini. Migogoro. Migogoro ni jambo ambalo si zuri. Migogoro hutokana na utofauti wa hisia za watu, utofauti wa fikra na mitazamo ya watu, huzua migogoro. Migogoro huibuka kupitia mabadiliko ya umri mkubwa na umri mdogo. Anaweza kuwa mtu mzima akaongea, kumbe anazusha mgogoro, au ni mdogo sana akaongea anazusha mgogoro. Pia huibuka migogoro kwa njia kama hizo. Hutokea migogoro pia kutoelewana kati ya wanandoa. Pia migogoro hutokea pia migao ya mali za urithi isiyokuwa sawa. Wanandoa wasipofuata misingi na kanuni za ndoa wanatafuta mgogoro. Wafanyabiashara wasipolipa haki za serikali yao, hapo wanatafuta mgogoro. Kwa upande wa makundi mbalimbali, taasisi, mashirika, makampuni, vikundi mbalimbali, migogoro hupatikana kwa sababu za uzawa. Mgeni kapata kazi na umaarufu, mwenyeji hakupata, anatafuta azue mgogoro. Pia matatizo ya kiuongozi ambayo yanasababishwa na watu wasiostahiki kuwekwa kwenye nafasi za uongozi, basi mgogoro unatafutwa hapo. Mawasiliano duni ya kiutawala yasiyowaridhisha watawaliwa, hapo unatafuta mgogoro. Matumizi mabaya ya rasilimali ghafi, mapato na matumizi kama yakwenda sawa, mgogoro unatafutwa hapo. Saa nyingine kuwa na roho mbaya tu bila sababu yoyote ya msingi, mtu anaweza kuzua nini? Kuzua mgogoro. Vyanzo vya kwanza migogoro. Migogoro, miongoni mwa sababu za migogoro, uchaguzi usiokuwa wa haki. Hapa hakutakuwa salama. Huyu anamtaka huyu na ana sababu zake, huyu anamtaka huyu na ana sababu zake, na wote wanaweza kuwa hawana sababu za msingi, kutafuta tu matatizo ya migogoro. Migogoro pia yaweza kutokea kutokana na kutokukubaliana madhehebu. Mimi Shafii, mimi Hanbal, mimi Malik, mimi Hanbal. Ule mimi wanatafuta mgogoro. Ilhali wote wanagombania fito moja kulijenga jengo moja. Allah asema watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kwenye kamba, kwenye dini ya Allah nyote, msitofautiane, msifarikiane. Allah muumba aliyetuumba ni mmoja, mtume wetu Muhammad, kitabu chetu Qur'an, Uislamu dini yetu moja. Lakini watu wanatafuta ni mgogoro ya kutafuta umaarufu, umimi. Hizo ndizo sababu chache zinazosababisha migogoro. Sasa kama migogoro ishatokea tayari, athari zake zitatokea nini sasa? Athari zitokanazo na migogoro. Kwanza, kudumaa kwa maendeleo. Kwenye mgogoro hakuna maendeleo. Kuenea kwa uadui katika jamii. Kuongezeka kwa kasi kesi nyingi mahakamani, athari za migogoro. Kuongezeka kwa kasi watoto mitaani wasio na huduma muhimu, athari za migogoro. Kutopata haki za msingi watoto yatima, zote ni athari za migogoro. Kutopata huduma na uangalizi kwa wanawake wajane, athari za migogoro. Kufukuzana waumini na kugawana nyumba za ibada, zote ni athari kutokana na migogoro. Kushika kasi na kuongezeka wakimbizi katika nchi za vita, sababu ni athari zinazotokea kwenye migogoro. Sasa suluhisho ni nini? Tabaraka taala sema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika waumini wote ni ndugu moja, fanyeni suluhu kati ya ndugu zenu, muogopeni Allah mpate kupata rehema ya Allah. Miongoni mwa suluhisho la migogoro, Moja, kutolewe elimu ya uongozi, kuainishwe mgawanyo wa majukumu ya kazi. Kazi yako hii inaishia hapa, inaishia hapa. Bila hiyo mtaingiliana, utapata mgogoro. Kuweka wazi mambo yote yaliyoainishwa katika katiba na kanuni zake. Kuainisha mapato, matumizi ya taasisi, mashirika, vikundi na kadhalika. Yote ili kutafuta nini? Suluhu za migogoro. Kuwekwa wazi mapato, vyanzo vyake na matumizi yake. Kuweka sanduku la maoni na kuwa na uhuru wa kutoa maoni. Naweza wakaweka sanduku la maoni lakini wakazuia watu kwenda kutoa maoni. Namalizia. Kulipa mishahara kwa wakati, suluhisha migogoro. Kufanya utamaduni kufanya vikao mara kwa mara, kufanya utamaduni wa kukaa vikao mara kwa mara ili kuepusha watu wakanungunika wakazua mgogoro. Viongozi kufanya maamuzi machungu na yasiyo machungu, kuchukua hatua kwa maslahi ya walio wengi. Hatua za maamuzi zikoje? Kuangalia mkataba wao waliowekeana ubadilishwe, uboreshwe, ufutwe, kutafuta salama isitokee mgogoro. Baada ya maamuzi, watu wavumilie mitikisiko itayotokea, kwani kuna watu hawatakubali kabisa wala kusubiri kutokana na maamuzi husika. Sasa mtoa maamuzi, wewe mtoa maamuzi, ainisha lengo la kufanya maamuzi. Ainisha lengo la kufanya maamuzi. Tumia busara na hekima, usikurupuke kumtangaza na kumfukuza mkosaji. Waweza kuzua mgogoro mwingine. Waweza kumuita kikaoni kwa ajili ya kumuonya au kumtaka aandike barua ya kujiuzulu kulingana na ukubwa wa malalamiko ya walio wengi. Kusanya maelezo ya kutosha kabla ya kutoa maamuzi. Weka mibadala baada ya maamuzi. Kusanya fikra na mawazo ya kutosha yanayolenga kupatikana suluhisho jema. Fanya maamuzi kwa kujiamini, sio kukurupuka. Fanya tathmini kabla ya maamuzi. Kama mtoa maamuzi ni mwanafamilia, ni mwalimu, ni kiongozi wa jamii, jihadhari kufanya upendeleo, ubaguzi na ushabiki. Utaja kuzua gogoro lingine la migogoro ya kutotoa maamuzi yako. Miongoni mwa migogoro mingi ya taasisi za kidini, kinachogombaniwa si dini, ila ni maslahi fulani kwa viongozi na waumini, viongozi na wadhamini, viongozi na wanataasisi. Kama ni msikiti, viongozi muhimu wanaweza kugombanishwa, imamu na maamuma wake, katibu wa msikiti na imamu wake, mweka hazina na waumini. Wanaweza kuwekewa mtego kwa mambo ya kiibada, kiutendaji, kiuchumi. Wakisha nasa katika mtego huo, wagombanishi hujitokeza kama wasuluhishi. Kwa sababu hizo watakuwa wamepata nafasi ya kutoa maamuzi ya kuwasimamisha. Hatimaye taasisi ya msikiti au na viongozi, uongozi mzima, kila mmoja humtuhumu kiongozi mwenziwe kwamba huyu ni mtuhumiwa wangu, kumbe wamewekea mtego na ukanasa. Hilo pia hutokea katika mashule, walimu kugombanishwa, walimu na wanafunzi, walimu na wazazi, pia hata katika watu binafsi, mzazi na mwanaye, mume na mke, jirani na jirani yake, kiongozi wa familia na familia yake. Kama umeitwa kutoa maamuzi ya usuluhisho, basi jitahidi kufanya uadilifu na usawa. Allah anasema wa anihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum wahdharhum an yaftinuk an ba'dhi ma anzala Allah ilayka fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim wa inna kathira minan nasi lafasiqun. Na watu watoe hukumu kati ya kutoa hukumu kwa hukumu aliyoshusha Mwenyezi Mungu. Usifuate matamanio ya watu. Jihadhari na kukufitinisha wewe kwa baadhi ya hukumu alizoshusha Mwenyezi Mungu. Wakiwa wamekataa jua hivyo, jua kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kwamba kutatokea tatizo baadhi yao kwa baadhi ya madhambi yao. Hakika wengi miongoni mwa watu ni mafasiki. Afa hukumul jahili yabghun wa man ahsanu hukman liqaumin. Hukumu ya kijahili watu wakiwafuata ni hukumu nzuri gani kwa watu ambao wanayakini juu hii. Kwa hiyo kuwa makini wakati wa kutoa maamuzi. Sehemu ya mwisho, angalizo: epuka kufanya maamuzi ukiwa na hasira.
Epuka kufanya maamuzi kwa sababu za ushabiki na wa watu. Epuka kufanya maamuzi kwa sababu ya kuahidiwa bakshishi au zawadi. Shirikisha watu katika maamuzi ili kupata matokeo mazuri. Kuwa tayari kupokea ushauri wa watu. Kwa kuepuka na kuepusha migogoro, usiweke malengo katika malengo ya mtu au ya watu au ya kikundi. Mfano, mwizi kaangalia mali za mtu akaweka malengo yake kuwa pale nikiiba pale nitafaidi sana. Anaweka malengo kwenye malengo ya mtu mwingine, ashaweka malengo. Hatimaye atakamatwa, atapigwa, hata kuuliwa, kwa sababu kaweka malengo kwenye malengo yaliyowekwa na mwingine. Mfano mwingine, panya katoboa begi la mtu, kaishi mle ndani na kazaa watoto. Mwenyewe akija huko atamuua na watoto wake, kwa sababu kaweka malengo kwenye malengo mengine. Jihadhari usisababishe migogoro, utazua ugomvi kwa viumbe na hata kwa Muumba. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummi wa abi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Allah asema siku ya Kiyama mtu atamkimbia nduguye wa kuzaliwa, wanagombana huko, anamkimbia mamake, babake, mkewe na familia yake. Kila mtu anataka usalama wake mwenyewe siku hiyo. Nini washakusanisha, wanaenda kugombana mbele ya safari. Asema Mwenyezi Mungu, dhalika yawmul haqq faman shaa attakhadha ila rabbihi ma'aba. Hiyo ni siku ya haki, anayetaka duniani ajitengenezee kwa Mola yake kwamba ni marejeo ya mwisho. Idha Mtume anasema idha iltaqa almuslimaini bisayfayhima falqatil wal maqtul fi an-nar. Wakikutana Waislamu wawili na panga zao mbili, wanataka kugombana, aliyeua na aliyeuliwa wote motoni. Masahaba kauliza, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu ameua, vipi aliyeuliwa naye ingie hatiani? Akasema innahu kana harisan ala qatl sahibi, naye alikuwa mbioni kummaliza mwenzake, nia yao ilikuwa moja, wote jikoni. Migogoro katika mirathi husababisha na migao ya dhulma. Akifa mtu Muislamu, basi mali yake itatumika sehemu nne kama sio zaidi hapo: kusindikiza mwili wake, gharama za kuoshwa kama zipo, gharama za sanda, gharama za kuzika, mali yake itatumika. Pia usia, na usizidi thuluthi moja usia. Pia deni lilipwe. Deni, mfano mtu kaacha shilingi 100,000 mali yake, kafa, alafu kuna mtu anakuja anadai 100,000, alafu sanda inauzwa 100,000, tufanyeje? 100,000 ni hiyo hiyo, tumpe nani? Mwambia mpeni mwenye deni. Tufanyeje? Changisheni. Hamna, mfugeni na majani mkamvike hivyo hivyo. Hakuna, kampelekeni hivyo hivyo kwa usalama wake. Mwenye deni, mwenye kudai akilalamika, usalama wa marehemu haina. Kwa hiyo deni lilipwe awali. Sehemu ya nne, warithi ndio wanaingia sasa kuchukua haki ya mtu aliyekufa. Jitahidi na kumuomba Allah kufanya uadilifu. Bila kupata taufiki ya Allah hutaweza. Unaweza kujitia mwenyewe kitanzi mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu, ukawa ukaitwa fasiki, dhalim, kafiri moja kwa moja. Kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, waliyahkum ahlul injil bima anzala Allah fihi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wahukumu watu wa Injili kwa hukumu aliyoshusha Mwenyezi Mungu. Atayehukumu kinyume na amri ya Allah, huyo ni hao ni mafasiki. Katika aya nyingine ya 45 Maida, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, wote watahukumu kinyume na hukumu ya Allah, hao ni madhalim. Aya ya mwisho 44 Maida, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, watahukumu kinyume na hukumu ya Allah, hao ni makafiri moja kwa moja. Afadhali jiweke, kuna uwezo wa kuhukumu, lakini kama utahukumu kinyume na ilivyo, umejitia katika matatizo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali za maisha yetu, tusisababishe migogoro, tutagombanishwa na kesi ya Yaumul Kiyama ambayo ni nzito. Inshallah niishie hapa. Allah ajalie kheri kwa haya machache, wabillahi tawfiki. Wassalamu alaykum.